This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mtazamaji wa Tanza Live TV, bwana, leo tuko na Esma Platnumz.
Bwana Esma bwana amefanya kitu ambacho cha ujasiri kwa namna moja ama nyingine.
Mm, mm, mm,
Kama unavyokumbuka Esma kashakuwa kwenye mahusiano, alishakuolewa na Msizwa, pia ni mama ambaye ana mtoto mmoja na Petimani wa kuache.
mm. Ndio, ndio, mm, ndio,
Pia anavyosemekana za chini chini kwa sasa hivi kwamba anatembea na Harmonize.
mm. Of course unajua ile issue ya Harmonize ndio iliyomfanya yeye akakosana na familia yake kwa muda fulani hapa katikati. Unakumbuka ilikuwa ni nadhani ilikuwa ni kama mwezi moja miwili hivi alitengwa na familia, ilikuwa kipindi cha Ramadhani.
Naam. Yeah, sure.
Familia kabisa ilionekana kwamba imemtenga na yeye akawa anaomba radhi kipindi cha Ramadhani kile ili aweze kukaa sawa na familia yake, ile kwa sababu alisema kwamba ana mahusiano ya kimapenzi kabisa na Harmonize ambaye ni mwasimu kabisa wa Diamond.
Sure. Na kaka yake ambaye ni kaka yake Diamond Platnumz.
Mm,
Na pia sio mtu wa kwanza ambaye amefanya kitu kama hichi hapa, labda kuweka vitu hadharani.
mm, mm,
Kama nakumbuka siku za nyuma, mwana mitandao mmoja ambaye anaishi Marekani anaitwa Mange Kimambi.
mm,
Mange Kimambi ameshawahi kumwambiaga Lulu, kumshutumu Lulu kwamba ni mwathirika kipindi ko jela, alikuwa anapelekewa dawa za kupunguza makali.
mm, mm. Alikuwa anapelekewa madawa za kupunguza makali, ndio.
Umeona? Sasa Lulu pia akaja akamjibu Mange Kimambi akamwambia kwamba nataka tulipie kwenye app yako, watu waende live, tupime live waone, lakini mapato yatakayopatikana yaingie na kwangu.
Mm, mm, ndio tupime live. Mm, tugawane,
Tugawane kwa kuwa mimi ni Mchaga napenda pesa.
ndio.
Sasa kwa namna moja ama nyingine ukiangalia ni utaratibu ambao ni kwa namna, yani kwa sura nzuri, kwa sura moja ni mzuri, kwa sura nyingine ni mbaya.
Mm, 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 mm,
Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia kwa sura mbaya kwamba kuna watu ambao wanaishi na virusi hivyo.
mm, mm.
Kwa hiyo akiona vile mtu anajisikia vibaya.
Anaona kama inakuwa vipi sasa.
Pia lakini kwa sura nzuri kuna vijana ambao sasa hivi au mabinti ambao hawajali afya zao.
Mm, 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 ha,
Kwa hiyo akiona kama vile mtu anakuwa inspired kwamba na mimi kwa nini sicheki afya yangu?
mm.
Kwa hiyo umeona
Nipime nini? Mm. In short ni kwamba Esma Platnumz yeye pamoja na mpenzi wake sasa hivi wameamua kupima ngoma, wameamua kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi na majibu yao wameyaweka hadharani.
Ukimwi.
Kwanza hili swala la kusema kwamba Esma ana mpenzi, ili swala bwana ametushtukiza kidogo, kwa sababu unajua watu walikuwa wanajiuliza kwamba Esma yuko na nani kwenye mahusiano.
Sana. Sure.
Sasa ameweka majibu yake wazi siku ya jana baada ya kupima yeye na mpenzi wake. Ameweka majibu yake wazi kabisa na akawaambia watu kila kitu.
Sasa kitu ambacho watu wengi ambacho hawakijui katika ile video ambayo inaonyesha Esma yuko na huyo mpenzi wake, pale kuna vidole bado vimekaa.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kuna watu wa mitandao ambao hawajua kufuatilia, wataweza kufuatilia vile vidole mpaka watamjua ni nani.
Ndio. Mm.
Na mimi niko hapa yani,
Na watu wale wanafananisha kwamba vidole mbona kama vya fulani.
Sababu kama unakumbuka kuna issue ya kutokeaga ya kuna msanii alipostigi, simkumbuki msanii gani, alipostigi mpenzi wake afu akamficha, alikuwa Tesi Chocolate, aliposti mpenzi wake afu akamficha sura, akamwacha lips.
Mm. Mm. Mm.
Kumwacha lips, watu wakafuatilia mpaka wakampata.
Mm.
Sasa tumpe tu muda Esma, pinda muda tutaona.
Mm. Lakini ukiangalia vile vidole pale vinaweza vikawa vya Harmonize labda ukiangalia
Hapo kwa Harmonize hapana. Harmonize jua video vyake vingi vinaonekana kama mtu ameenda kula kucha. Yaani vimeingia ndani
vina uweusi fulani hivi.
vina weusi sababu sasa hivyo.
Mm. Ndio.
Sasa hii jambo la Esma kufanya vile inaweza kama kuweka watu wazi kwamba jamani, mimi sipo na mambo mnamdhania, mimi nipo na mtu huyu.
Mm. Mm. Ndio.
Pia inawezekana pia kashafurisha familia yake kwamba jamani, familia, mimi sipo huko, nipo huku.
Mm. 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 Mm.
Sasa tubaki tu na watazamaji wa Tanza Live waweze kupata kile kitu ambacho
Mm. Ambacho Esma amekiweka. Kwanza ameposti hii video, ndo video ambayo inaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wanaojua mambo ya vipimo, si ndio?
Ndio.
Wanasema kwamba hii video unavyoiangalia, maanake ikitokea mistari miwili wakati wa kupima, maanake tayari unakuwa una maambukizi hayo, si ndio?
Ndio.
Lakini ikitokea ni mstari moja, maanake unakuwa hauna maambukizi, si ndio?
Ndio.
Wale madaktari pamoja na wataalamu wa afya watatueleza zaidi kwenye comment, au sio?
Ndio.
Lakini ndo kama hivyo. Kwa hiyo maanake Wao wamepima na majibu ambayo wameyapima ndo haya hapo ambayo yanaonekana kabisa kwamba sasa hivi kwamba kweli inaonekana Esma Platnumz hana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio.
Kwa kama ulikuwa na wasiwasi naye kwamba yuko salama, lakini kuna ujumbe ambao ameandika pale chini, na ukisoma ile video amekwambia kwamba we are safe, Yani yeye huyu mwanaume.
Alhamdulillah, we are safe, he is mine. Kwanza mimi na swali moja kwako Tanza. Wewe ushakupima?
Ndio. Mimi nimeshapima.
Ushakupima, eh?
Mimi mambo yangu yako wazi kabisa.
Jambo la kijasiri sana kijana, jambo la kijasiri sana.
Pima. Lakini kupima ni mchakato. Unajua mambo haya bana ya vijana haya, process ya kuanza kupima, unajua unajiuliza maswali mengi sana. Unaweza ukawa unaenda leo unataka kwenda, lakini hiyo process ya kwenda mpaka unafika hospitali unashangaa imefika mwakani.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Mimi nishakupima mara mbili, mara mbili nishakupima. Sasa kwa picha ya halisi tuambie tu mtazamaji wa Tanza Live kwamba Esma bwana amepima na majibu yamekuja kwamba yuko safe, kwamba hana lolote. Kama kuna wasiwasi kwamba wewe bwana kapita kwa Msizwa, wala wewe bwana kapita kwa Petiti, bwana wewe kapita kwa Konde Boy. Yuko safe dada yetu. Na pia kitu kingine ambacho mtazamaji wa Tanza Live ataka kukijua ni kwamba
Ndio.
Esma ana inspire watu. Esma ana inspire watu
Kufanya vipimo.
kufanya vipimo.
Ndio.
Na pia hii inaweza kumtengenezea pia kupata ubalozi katika shirika la Targets.
Targets.
Umeona kwa mfano ukiangalia Harmonize alichoraga tattoo ya tembo mgongoni mwake. Ikampa ubalozi wa kampuni fulani vya benki. Umeona? Sasa kufanya hivi Esma inaweza kumletea picha nzuri akapata ubalozi labda kwa akala shavu kwa Targets, akawa balozi wa kitu fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye kama star na pia ni mdogo wa star ana inspire vijana kufanya vile.
Ni kweli kabisa. Lakini pia ukiangalia unajua vitu ambavyo watu wanakuwa na wasiwasi. Unajua mtu anakuwa na wasiwasi nikipima, nikikutwa nao. Yaani hiyo ndio swali ambalo watu wanajiuliza kwamba nikipima nikikutwa nao. Unajua hiyo ndio changamoto ambayo watu wengi inakuwa inawamaliza. Kwa hiyo mtu hataki anaona kama atajistress hivi labda. Umeona?
Kukutwa nao sio kitu kibaya sana, japo ni kibaya. Lakini kukutwa nao ni kwamba wangapi ambao wapo bwana wanakaa wanaishi na kutumia vidonge. Ili mradi tu wana fanya mazoezi, matunda, dawa tumie kwa wakati, watu wanaishi. Lakini
Tumia ni madawa kawaida kabisa.
Lakini kizuri ni kwamba ukija kupima ukajikuta hauna, make sure unazidi kujilinda.
Na inasaidia sana. Yaani kila kitu ambacho kinaongeza umakini, unapopima afu unakuta uko safe, uko salama, inakuongezea wewe yani kujilinda sana. Unajikumbusha zile stress kipindi kile unataka kupima.
Sababu kukaa kwenye benchi si mchezo.
Kipindi kile unakuwa unawaza bana hapa nitatoboa kweli hapa.
Si mchezo, si mchezo. Na kitu kingine ambacho mtazamaji wa Tanza Live anabidi akifahamu ni kwamba Esma ni mama. Ni mama wa watoto wawili.
Ndio.
Wawili, watoto wawili.
Wawili sasa. Ndio.
Sasa amefanya kile kitu kwamba hata mtoto wake akikua akiona anasema mama alifanya kitu cha kijasiri. Na pia unajua era mabinti.
Ndio.
Anataraji, anatahia. Wale mabinti wanavyokuwa anatengenezea picha kwamba wanatakiwa juu ya afya yako. Sababu wale kuna muda utafika watapata wapenzi. Kwa ukishapata ukoa na mahusiano inabidi wajue afya zao. Wakaangalia mama kashafanya kitu kama hichi.
No,
Na mama yao pia ndio kama role model wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona cha kawaida, sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kakifanya Esma.
Of course, mtazamaji wa Tanza Live TV tunaomba tukuache na hii, lakini cha msingi we hakikisha kama unadondosha comment yako hapo chini bwana kwenye sehemu ya comment section. Wewe unaweza ukasubutu kitu kama hicho ambacho amekifanya Esma Platnumz. Kama unaweza basi dondosha comment yako hapo chini, then tukutane kwenye video nyingine. Hakikisha una subscribe na gonga like kwenye video hii kama unamkubali Esma Platnumz, lakini kama haumkubali gonga dislike, tutakuja kuhesabu hapo, au sio? Hapo, au sio?